Haleluya. Wewe mwanadamu utakayenisikiliza mahali hapa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nimekujia na title ndogo sana ambayo ninataka nikueleze. Mwanadamu hacha kujivuna, kwa maana majivuno yako yanashikwa na kitu ambacho kipo mikononi mwa Mungu. Majivuno ya mwanadamu inategemeana na pumzi anayoipumua leo. Mwanzo sura yake ya 2 na mstari wake wa 7, Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi, yani udongo wa ardhi. Mwanadamu hakuwa nafsi iliyo hai, lakini baada ya hapo Mungu akawa sasa anapuliza pumzi ndani ya pua ya mwanadamu, naye mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Sasa basi, leo sisi ambao tulikuwa hatuna kitu, sisi ambao tulikuwa si chochote kabisa, kwa neema ya Mungu amepuliza pumzi ya uhai na tumekuwa hai leo kama jinsi tulivyo. Lakini kiburi ya mwanadamu bado inaendelea kupanda, kutaka hata kupita sasa, kiasi kwamba wewe ni chukizo tena mbele za Mungu. Nataka nikwambie, haimchukui Mungu muda mrefu kumwangamiza mtu mwenye dhambi, ama haimchukui Mungu muda mrefu kumwangamiza binadamu yeyote ambaye anakuwa ni chukizo kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo basi, ninataka binadamu utakayenisikiliza, haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, haijalishi wewe ni mrembo kiasi gani, haijalishi wewe yani upo na maisha mazuri kiasi gani, ninataka nikwambie, kiburi ya hayo yote mambo ni pumzi ya kuwazima unayoipumua leo. Na mwenye pumzi akiamua kuifunga, utakuwa sio chochote. Tembea vyote jinsi unavyopenda, furahia maisha jinsi unavyopenda, lakini ujue pumzi haitegemeani na wewe. Pumzi ni kitu ambacho kiko juu na uwezo wako. Unaweza ukajinunulia chochote, kwa maana walimwengu waga wanasema unaweza ukafanya chochote ukitaka, lakini juu ya pumzi unayopumua uwezi ukafanya chochote. Ama juu ya mwili wako hauwezi kuongeza ama kupunguza chochote. Hivyo tuache kuwa na kiburi, tuache kujiona ya kwamba tumefika. Tumtafute Mungu wakati bado ni asubuhi. Maana mwanadamu chochote kinachoendelea ndani yake siku za leo ni machukizo, ni dhambi, uvaaji mbaya, utendaji mbaya, kukimbia sana mahali pa ibada na kupinga sana chochote kile kinachoitwa Mungu. Hiyo ndio kiburi ya wanadamu wa leo. Ninakosa kuelewa ya kwamba wanakuwa aswa wanalenga nini, ama wanajua pumzi wanaoipumua ipo mikononi mwa nani. Maisha ya mwanadamu si chochote wala si marefu kabisa. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Kwa hiyo mtafute Mungu bado asubuhi, mtafute Mungu bado ni mapema, maana zinakuja siku za hatari ambazo hutoweza kabisa kujisaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo binti utakayenisikiliza mahali hapa, na uzuri wote ulionao usiutumie kwa sababu ya kutenda yaliyo machukizo mbele za Mungu. Usiutumie kwa sababu ya kuwadharau wengine. Usiutumie kwa sababu ya kuitenda tamaa za dunia, bali utumie kwa kukumbuka yule aliyekuumba na uzuri huo ulionao. Kaka utakayenisikiliza mahali hapa, najua unaonekana vizuri, umeneemiwa pesa na vingine, lakini kwa nini sasa utumie kwenye njia ambazo si jema? Kwa nini utumie kwa kumdhalilisha Mungu. Bwana asante sana. Maisha yako yanategemeana na Mungu. Akiamua kukuchukua leo atakuchukua tu. Sasa na matendo unayoyatenda unafikiri nini? Kwa hiyo mtafute Mungu, bado ni asubuhi. Mtafute Mungu, bado nuru ipo. Utajua ni wapi pa kukanyaga. Zinakuja siku za hatari ambazo watu watatamani wasikilize hata mtu akiwaambia kwa habari ya wokovu, lakini hawatompata. Tafika mahali watu watatamani waambiwe ni wapi waende, nini wafanye ili waweze kumkaribia Mungu. Haitowezekana. Leo kiburi ya watu wengi inakuwa ya kuwadharau watumishi ambao wanaosimama na kuambia watu nini wafanye ili nini kitokee katika maisha ya wokovu. Tunakuwa watu ambao tunashikilia wokovu lele mama, tunashikilia wokovu kama kitu cha kawaida sana. Lakini nataka nikwambie, moja kati ya mambo ambayo yaliweza kubadilisha maisha ya maelfu kwa mamia ni wokovu. Na sio wokovu halisi, ni wokovu ambao unatoa matokeo ya mawili. Moja, watu kuweza kuumia mioyo, kufika mahali hadi kuwapiga watumishi wa Mungu mawe, na wokovu ambao unaweza pia ukamfanya mtu akajutie makosa yake na kuiacha dhambi yake. Ezekieli 33:11 anasema, Mungu hakufurahi kufa kwake mtu mbaya, bali aigairi na kuiacha njia yake mbaya. Wewe ambao unajua pumzi ulionayo ni ya kuwazima, nitakuomba uache, hacha sana kuyadharau maneno ya Mungu. Tenda kama maagizo ya Mungu yalivyo. Sina mengi. Mungu akusaidie sana. Ujue sauti, pumuzi, maisha unayoyaishi leo ni ambayo viko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo umtegemee yeye, umwamini yeye, utake kumpendeza yeye. Achana na sifa za walimwengu hawa, hawakusaidii chochote. Utake sana kumpendeza Mungu, ili endapo akikuchukua utaenda mahali pema. Basi sina mengi. Hii sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.